Sing a new song in 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Dem say, dem say that I can never be all that I see. I've seen that God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations.
Congratulations. Time for jubilation. Congratulations. No more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ that you can never lose. Oh God, woman, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh.
One day.
You will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.
And you will come back with a new song to sing. My God is good.
Congratulations.
Tell it to one, I go tell it to one. Sit down on the rhythm like a king on a throne. Man, I put you boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you. God is sending me to you. God is good. Dem say that I can never be all that I see. I've seen that.
Yes.
Yes. Greater than that.
Yes.
Imagine wewe ni baba na mke wako ndiye anafuzu. Ni furaha ya namna gani? Wamerembeka, wamerembeka, wamerembeka. Waonyeshe baba, waonyeshe baba. Ndipo sasa wanasonga, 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 wanasonga.
Time for jubilation. Congratulations.
Wapi vigelegele? DJ, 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 DJ. Tusimama. Asante sana.
Unaweza enda kuketi sasa, unapigia makofi anaenda kuketi.
Thank you. Take a seat pole pole. Very good.
Alafu niko na Benteta Naliaka.
Makofi ya Keneteta na Liaka. Asante sana mama, tupige makofi. Asante, asante.
Wapigie makofi yako uwanjani.
Asante, asante Benedetta.
Alafu tuko na Phyllis Nasambu.
Makofi, asante sana.
Alafu tuko na Cecilia Atemba.
Makofi ya Cecilia. Cecilia, take mama huyu anatembea. Asante sana, makofi.
Atemba.
Atemba, anatemba temba. Very good.
Wanja Lydia Nafula ako
Ambia huyo cameraman
Asante sana, makofi ya Lydia.
uwanjani.
Mtoto ameumbika. Asante sana kwa Lydia Nafula.
Huyu alikanyaga cherehani kama ana expect baraka. Mungu ni mwema.
Very good, double double. Asante sana.
Marilyn Nasambu, kama uko unakuja.
Mary Nasambu, makofi.
Pigia makofi wote wote Malaba.
Ah, mama Matoine mtoto. Very good Mary. Asante sana.
Alafu tuko na Irene Nasimiyu Katenya.
Makofi ya Irene.
Hao.
Irene, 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 Irene.
Ayo, mnapigia makofi, wacha ujinga.
Piga makofi ya Irene. Irene. Thank you sana Mama Irene.
Alafu tuko na Stuma Simiyu Brian.
Stuma, makofi ya Mr.
Pigia makofi.
Stuma Simiyu Brian. Piga makofi, wacha ungwana baba. Asante sana Mr.
Alafu tuko na Opio Bethany Akinyi.
Sir. Thank you. Akini Beda. Asante sana. Asante sana, erokamano Akini.
Alafu tuko na Mora Lydia.
Asante sana kwa Mora. All the way from Island amefika.
Hey.
Asante sana Mora. Asante sana.
Amelandi leo asubuhi.
Hey.
Alafu tuko na Lilian Nekesa wa Jillian Nekesa wa Malu.
Yes, Nekesa, Nekesa Lilian. Asante sana mtoto Nekesa. Pokea makofi hayo.
Alafu tuko na Violet Ayuma.
Ayuma from Kakamega County. Hawa wamekuja, wamefika, wamewakilishwa. Asante sana Sisa Ayuma.
Alafu tuko na Nekesa Sharoni.
Asante sana Nekesa, all the way from Rahaha amefika. Thank you sana Sisa. Thank you, thank you, thank you. Amefika. Asante sana.
Alafu tuko na Ruth Nafula na Simi Igombe nasema hizi zinajua la kwanza, lakini mpigie makofi bana.
Asante sana Ruth.
Haleluya.
Wa.
Huyu amekanyaga cherehani na baraka.
Amesema amefika kutoka Cheptais. Asante sana mama from Cheptais. Asante sana, asante kwa kufika.
Alafu tuko na Belinda Nekesa.
Hey, Mama Belinda Nekesa. Asante sana, amefika. Asante sana. Yes, asante sana mama.
Alafu niko na Nifa Juma.
Juma Nifa amefika, makofi ya Juma. Thank you, thank you Nifa. Asante sana, amewakilishwa.
Alafu niko na Rebecca Auma.
Tuambie huyo jamaa tuonge kidogo tu.
Rebecca Auma, mwana wa Ingo, karibu sana Rebecca Auma, amefika finally.
Alafu tuko na Ann.
Ann, mtoto Ann, asante sana Ann, asante sana kwa kufika, asante sana, asante.
Awapige makofi tunapoendelea. Nataka mjamaliza kazi.
Bado.
Nataka mnivalishie wageni wetu. Niko na director wa Dominion wa
Asante sana director, mama wakili, the chief guest wetu, asante sana wakili, asante sana wakili.
Asante sana.
Leo kesi zetu zitashughulikiwa.
Asante. Asante sana.
Asante.
Wapige.
Yetu.
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na
Na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Asante sana.
Of Jesus, Lord, we want to thank you for this is the day that you have made. Lord, this is the day that you have made and you have given us the permission to rejoice and be glad in it. Lord, as we rejoice and find favor before you, thank you for our graduates in this season, in this time. We just pray and we elevate them unto thy throne of grace, that God, you're going to make this day beautiful in their eyes and in our eyes. For it is in the name of Jesus we pray and believe.
Amen. Tupige mama makofi mazuri. Pia nataka tumshukuru Mungu kwa kazi ambayo amefanya. Hii siku ni siku ya furaha kwetu sisi, na Mungu ametusaidia kufika mahali tumefika. Let's appreciate our God by clapping and appreciating our God. Bila kupoteza muda, nataka msaidie kupiga vigelegele na shangwe na makofi napomleta our director wetu of Friends of Watoto anapokuja afanye introduction kwa hii board ambayo ya Friends of Watoto, na itakuwa vizuri pia kuwajua. So kwa heshima kubwa nataka mtupatie makofi napoalika director wetu. Piga makofi napomwalika director.
Haleluya. Najua mimi nakuanga mchungaji, nikiona tu watu nataka kuhubiri Injili. Lakini siku ya leo nimekuja kama community. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa wananiuliza, "Director, leo hujakuja kama reverend, leo nimekuja kama community," na nafurahia sana. Si mjipige makofi wote kwa kufika mahali hapa. Mimi ni mtu mwenye niko na furaha. Na niko na furaha kwa sababu unaweza ota ndoto na ikakua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inaweza take miaka, inaweza enda ni kama hakuna, lakini siku inafika na inatendeka. Na siku ya leo ni mojawapo ya siku yenye nimefurahia sana kwa kuwakaribisha ili tuweze kucelebrate matunda yenye ilikuwa ni matunda ya ndoto na ikakutanika, ikaumbwa na ikafanyika. Si mjipige makofi wote wenye mko hapa. Nitakusaidia tu uambie jirani yako, whether wewe ni mzazi ama nini, useme tu wewe ni majibu ya maombi. Mwambie tena, mwambie tu wewe, Mungu hangejibu mkono huu, hatungekutana mkono huu. Si ni ukweli? Sasa Mungu amejibu maombi na siku ya leo iko. So mimi naitwa Cleophas Muyelele, ambaye ni director wa Friends of Watoto Kenya. Tuko registered na ilianza kama ndoto wakati tuliingia katika mji wa Chemwa. Tukikuja hapa, tulikuja tu vile Mungu, tunajaribu kubalance. Marafiki wangu wananiuliza, "Kenya kuko aje?" Tunasema, "Sisi hatukufi." Najua walikuwa wametarajia Afrika wakuwa wamekufa, lakini Waafrika nao tukakuwa ngumu, so kuflata mbaba mi nata. So 2020 ikafika hapo katikati, rafiki mmoja akaniuliza, "Ninataka nifanye kitu kwa sababu ya kazi yenye mko mnafanya huko chini." Na wakati ule, mahitaji yetu yenye ilikuwa ya muhimu sana ilikuwa ni kujenga kanisa. So sisi tukapeana maono ya kanisa haraka sana, tukasema kanisa ndio shida. Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu penye nahudumu ni kanisa ya kimataifa. IPC ni kanisa kutoka mataifa yote. Na kanisa moja, dada yetu mwenye ako US akasimama na sisi tukajenga kanisa. Wakati tulikuwa tumefika karibu na dirisha, karibu kwa dirisha hapo, siku ingine nilikuwa napeana ripoti. Najua hii siku hizi digital reports haupeani kama kitambo, napiga picha ukituma, mtu anapiga live, na niko kwa simu live hapo nikionyesha, natembea, nasema pesa yenye mmetuma, tumejikaza, tumezunguka, tumefika hapa. Hapo hapo watoto, kuna watoto watatu wenye walikuwa wamekaa kwa ukuta juu ya hiyo kanisa. Na hao watoto tangu tuanze hiyo kanisa, sisi tulikuwa tunakunywa nao breakfast asubuhi. Unajua mafundi wako site. Hatujawahi waza kuhusu hao watoto. Tunakunywa nao breakfast asubuhi, watashinda kwa mapera. Ukikuja karibu na kanisa yetu hapo kuna miti ya mapera. Lunch tuko nao, saa 10 tukifunga kazi, Ndio kumbe wao wanafunga kazi wanaenda nyumbani. Hakuna siku kwa mind yetu iliwahi kuhit ikakuwa ni kama tunawazia inaweza kuwa ni nini itafanyika. So nikikuwa na report, watoto pia walikuwa site. Ambia jirani walikuwa site. So wakikuwa site, nikipita hivi nikaona mwenye tulikuwa naongea na yeye ana shout hi, yeye ameona watoto. Mimi niko namwambia vile mafundi tumemaliza kazi, tumekoroga simiti, tunahitaji kama mkitusaidia tena kama dola 300 hivi, kesho tutaamkia material. Mimi napiga debe yangu, yeye ameona watoto, yeye ako hi. Nikashangaa ni nani ako nyuma. Watoto walikuwa wamekaa kwa juu ya kanisa, na tukakata tu attention ikakuwa ni kwa watoto. Akaniuliza hao watoto ni wa nani? Kusema kweli mimi nilikuwa mgeni Chemwa, sikuwa najua ni watoto wa nani. Hata kwa mind yangu sikuwa najua kwamba, yani sikuwa nawazia kuhusu watoto, tuseme tu ukweli. So mtoto akipita hata hutaki kujua wa nani, lakini watoto tunawapenda, wanakaa na sisi. So nikamwambia siwajui, lakini nitafuatilia. Kama unataka kuwajua zaidi nitafuatilia nijue. So nikaangalia walikuwa watoto wa mzee wetu Musa, wajukuu wake. Mmoja wao alikuwa ni orphan, wengine walikuwa tu wanakaa hapo. So tumeshinda nao. Mzee wetu alikuwa anaenda kibarua, akiacha wanakaa, tunapiga nao kambi. Tulikuwa ndio tunaingia hapo. But Mungu wa baraka akafanya story yetu ikaanzia hapo. Nikaenda nikafuatilia, nikajua hawa watoto wakina nani. Nikamwambia, akasema nikidhani tukiendelea kujenga nitaanza kutuma pesa ya 6,000, wakati ule equivalent ya 6,000. Wakati ule ilikuwa tu dola ni mia mia, $60. Kila mtoto $20. Wahakikishe umewanunulia chakula wakule wakati wa corona. Na nikakuwa mwaminifu. Hapo ndio tulianza Friends of Watoto, by the way. Mnipigie kwa makofi. So tukalisha, nikaleta, hata mzee Musa anashangaa, nikamwambia nimekuja na utaniruhusu kitu moja, nitapiga hawa watoto picha kwa close up juu hii sura ijulikane. Hawa watoto kuna mtu mwenye anataka kuwasaidia. Na tukafanya shopping. Watu Chemwa wanashangaa, pastor mwenye alikuja kuhubiri ameanza kuleta mchele. Nikaleta mchele. Mimi nami nikakuwa mwaminifu, nikafanya shopping. Wakati ile economy haikuwa kama saa hii. So ungebeba mchele, umebeba mafuta lita 5 na unapeleka. Tukalisha, akafurahia sana, akalisha miezi miwili. Mwezi wa tatu akasema nitafutie wengine wangapi? Watatu. Sio, akakuwa sita. Kwenda mwaka kuisha, anasema nimeambia marafiki wangu wengine nataka tuendelee hivyo. Watoto wakatoka watoto wawili, watatu, tukafika watoto 12, tukafika 15. Nilitembeza mchele, niko na mkasa hapa anaweza elewa. Nilitembeza mchele Chemwa, tukaita the worshiper. Wengine wakasema mkikula hiyo chakula mtakufa. Mimi nikasema hata ungekuwa mmekufa mmemaliza hiyo miaka ngapi tukihesabu, mngekuwa mmemaliza kukufa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kutokea hapo mwaka ukianza wa 20, wakati walikuwa narudi shuleni. So tukajiuliza kitu 2022 somewhere hapo. Tukajiuliza kitu, sasa watoto tumewalisha na wanarudi shuleni, hawana uniform, hawana viatu, hawana nini. Sasa kutokea hapo ikabidi aite marafiki wake wawili. Akaita marafiki wake wawili, tukakuwa sasa na official meeting ya kupiga story. So jambo la kwanza, wakati naongea tu katika story, ikakuwa ni kama wanasema, you know, we as friends of children, we need to plan and do something. And before we do something, we have to have a name on how we operate. Hata nikwambie mimi nami kwa sababu ni mtu wa media kidogo, nilikuwa nimeshapata jina hata kabla waseme. Bila wasema tu we the Friends of Children. Nikasema mimi ni Mswahili. Hapo tu Friends of Children hatutatoa kitu chochote, tutaweka tu ikuwe Friends of Watoto. Na kuanzia hiyo nikasema itakuwa officially Friends of Watoto. Na wakabuy idea, tukaenda tukafanya registration, tukaformalize vitu, tukaanza kusupport watoto. Sasa hivi tuko na watoto around 35 kwa program yenye tunasomesha.
Amen, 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 amen.
uniform, School fees na kila kitu. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema, hawakusimama mambo ya kanisa. Hata watu walikuwa wanashangaa huku watu wanakula michele. Corona ilikuwa imelemea watu, lakini sisi matipa zinaleta mchanga tu. Mungu ni wa baraka. Tukamwaga mchanga, Tukahakikisha tumemalizia kanisa. Wakati tumemalizia tena, ikawa wakaanza kutuma, wakatuma one of our missionaries akakuja akatutembelea katika mji, tukapiga debe ya maji. Kanisa tena, unajua ni mzuri kuwa na kanisa kubwa. Kanisa tena ikajitolea, wakakuja wakatuchimbia maji. Hiyo maji bado tuko na process, inatakana tuimalizie, na tukamalizia hapo. Baada ya hapo ikakuwa ni interest ya community. Tukakuwa na one of msichana wetu mmoja. It's interesting ya kwamba Mungu anaweza cause kitu na kumbe anatengenezea wengine njia. Tukawa na msichana mmoja wetu mwenye alikuwa kwa program yetu, alipata mimba. Na interesting hajajoin hii class, lakini next class atakuwa. Akapata ujauzito. Nilikuwa natafuta Kiswahili sanifu ndio nisije. Akapata ujauzito, alafu nilikuwa na avoid hiyo mimba sana. So tukaanza fundraising ya kujenga darasa.
Just appreciate God kwa hiyo kitu, tafadhali.
Tukaanza fundraising ya kujenga darasa, Mungu akakuwa miujiza, darasa ya kwanza ikaisha. Vile tulimaliza, akasimama kwa kanisa, vile amesimama hivi, naomba kanisa ya Kenya siku ingine ikuwe hivyo, maybe tunaendelea haraka. Akasimama kwa kanisa, vile alisimama hivi, akasema, "Nataka cherehani ya wasichana wangu wa Kenya." Mashine tulikuja kama zote na tukahakikisha kwamba zimekuja. Bwana asifiwe. Nasi vile tulifika hapo, basi tukapeana opportunity, tukaweka milango wazi na tukasema kwamba, nikatafuta mwalimu ambaye ni shupavu, sio kama mwalimu. Katafuta mwalimu ambaye anajua kazi, ni msomi, na nitakuwa na mention tu very soon, nitakuwa nafanya introduction. Akakuja, tukakaa na yeye, akaniambia tunahitaji nini kwa kufunza, tukakuja. Then the only requirement yenye tulikuwa nayo, kwa sababu unajua kwa watu wenye wamesoma, project inakuanga na timeline. So walikuwa wametuambia within 6 months tulikuwa tumedeliver the first fruit. Na Mungu ni mwema kwa sababu tukapush, hatukuwa na enough resource. Nikarudi kwa wanafunzi nikasema, "Sasa tutajipanga. Kusoma mmesoma," na tukahakikisha kwamba within 6 months wamefanyiwa assessment. Si mlifanyiwa assessment? Ama mliokotwa tu mkasema mmeweza? Nikaleta, then waka qualify for our first certificate program yenye imefanyika. Si mwapigie makofi. So Friends of Watoto Skills Empowerment Center ni kwa sababu ya community, ni kwa sababu ya ndoto zenu. We only pay for registration. Registration is a commitment. So cha nguo cha mchota kwa sababu kesho hautaenda, hautaenda tu kama vile unaenda kwa choo. Is a commitment. And that's why one of the things nilikuwa nataka kuambia kwamba hata mimi nikiongea ng'ambo sitatumia credit. Hata vitu zenye tunapata hizi hatupati bure, kuna kujituma pahali. Sasa nyinyi mwalimu nimewaletea, hatuna pesa ya kulipa mwalimu, lakini tuko na equipment. Tunaweza shindwa kabisa kulipa mwalimu na kuna equipment kweli? Na hakuna kitu. Nikawaambia registration, watafute 1500. Alafu mwenye alikuja pia assessment, tukasema, sitaki kejeli, lakini kuna wanafunzi wenye wako saa hizi wako njiani na watamaliza miaka 2 na watakuja, lakini hawawezi fanya chenye hao wanafunzi wamefanya, kwa sababu hawa tangu asubuhi mpaka saa 9 ni kukata na kukanyaga. Hao wengine wamepewa vitabu, ndio wamebeba, wanaonyeshwa tu cherehani. Unajua mimi nilisoma secondary yenye sikuwahi tumia microscope, lakini nilidraw. Sijui kama kuna mwenye alisomea secondary kama hiyo. Mliwahi tumia microscope kweli? Sasa kuna watu wenye saizi wako kwa technical kubwa, lakini pia wana draw, wanaweza eleza parts, lakini kutumia maybe wiki ya mwisho ya kwenda kufanya assessment, mtu anakanyaga, anatoka huko anashangaa. Lakini hawa kila siku ni kuangalia microscope, kutumia machine. Wanajua parts za machine hata kwa Kibukusu, hata kwa Kiteso, hata kwa lugha yoyote, wanajua parts of the machine. And that's why we are excited kwa sababu pia saa hizi tuko na mwenye anaendeleza hiyo program coordination katikati yetu, anaitwa Michelle. Michelle, unaweza simama pia, mpige makofi. Na amekaa nao kuhakikisha kwamba mahitaji yao, au wakicomplain, wana complain kwake, wakikuja kwetu tuna make decision. So amefanya kazi nzuri. Pia niko na instructor ambaye amewafunza, Ambayo pia wakati tumeenda kuulizia gown, wanatuambia ati kukodesha gown ni shilingi 2,500. Tukasema tutatoa wapi pesa tena? So tukashinda, akakuwa creative. Mumeona vile wameshine? Piga makofi kwa sababu ana artistic. Piga makofi, mwalimu wetu anaitwa Moses, ako katikati yetu. Huyo ni fashionista. Huyo ndio mwalimu wetu, anaitwa Moses. Then pia katikati yetu tuko na mwalimu mwenye alikuwa msaidizi, kwa sababu kulikuwa na wamama wenye walikuwa wanataka wakae mtu mwenye wanaelewa age. Anaitwa, dada wetu alikuwa msaidizi wa mwalimu wetu, anaitwa Gesari. Pastor Dorcas ako katikati yetu, piga makofi. Pia nataka kuheshimu sana kwa sababu tuko na, nilikuwa nimemention, tuko na director wetu wa Dominion Training Institute ambaye iko registered with the Republic of Kenya. Ametuguide na pia wako na program mingi sana zenye wana focus kwa youth. Na wakati tulidiscuss na yeye akasema mfuate guidelines, mimi msijali mambo ya registration, I will cover up as an institution. So leo we are officially here with Dominion Institute. Tupige makofi madam wetu Janet. Hallelujah. Ni mzuri kujuana na watu, connection. Connection ni muhimu sana. Na kuna program, yeye anasukuma sana program, tunamwombea sana tena. Kuna cohort nyingine ya, kuna program ya serikali inaitwanga nini? Nyota. Nyota. Yeye youth wanajuana na Dominion Training Institute. Nashukuru sana kwa sababu wetu wamekuwa among the people wenye tutakuwa recognized kama graduates wa Dominion Training Institute. So wapige makofi. And of course, siwezi sema sana kuhusu mgeni wa heshima, atakuwa na wakati wake wa kusema, lakini tunakukaribisha sana. Karibu Chemwa, karibu Lukoba, najua hapa ni nyumbani. Patricia ndiye alikuwa ananiambia marafiki ati kwa board. So tumekuwa hapa, tuko nyumbani, na nashukuru sana kwa sababu uko katikati yetu. Na zaidi ya yote nashukuru sana wazazi wenye walijitolea shilingi yao, ma-auntie, guardians. Hatukufukuza, tuliwafukuza kweli? Hatukuwafukuza, si ndio? Lakini nashukuru sana kwa sababu pia mlifanya kazi ikakuwa rahisi kwa kuelewa ya kwamba kuna msemo inakuanga ni msemo, hiyo sio kwa Biblia. Watu wanafikiria kwa Biblia, wanasema ati, "Oh, yeta, huyu yeta." We, hiyo haiko kwa Biblia, lakini inaweza fafanuliwa kidogo ikaingia kwa Biblia, lakini haijaandikwa hivyo. Lakini nashukuru sana kwa sababu pia ulisema kwamba, "Oh, you know, hacha, huyu anajaribu kusonga, hata sisi tumpige busi afanye nini? Asonge." Kabla sijaketi ili nifanye, niitishe the next program ya wetu. Program yetu ni fupi, hatuna vitu mingi, mahubiri ama nini, tulitaka tu award certificate na watu wetu wakule na waende nyumbani. So tunamalizia. But kabla sijaenda kwa the next step, nilikuwa nataka tu kumention two things about theme yetu yenye tumeanza nayo. Theme yetu ya this graduation is breaking the chain of poverty through empowerment. Breaking the chains of poverty through empowerment. Na unajua watu wengi wanashangaa kwa nini nafurahia sana kwa sababu ya kuwa empowered. Mimi ni yule mtu mwenye umaskini, nashukuru Mungu inanitoka nikiona tu umaskini imenitoka na inanitoka katika jina la Yesu. Lakini ni kwa sababu kuna mtu alinipea an opportunity, a second chance. Mimi niko na ndugu yangu hapa, hiyo ni ushuhuda kamili. Niliuma blackout shule nikiwa form 2. Tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi kwetu nyumbani, wanashindwa wasomeshe wenye wako college nini. Sisi last born, mimi ni last born na ndugu yangu. Nikauma blackout form 2. Mtoto mwa akili wembe, hakuna school fees. Wakati sisi tukisoma sio kama saa hii wanasema soma, tutakatalia certificate. Wakati ule ulikuwa unafika kwa gate nyumbani. Nikauma blackout. Miaka 2 nikajipea leave ya kwenda kuchunga ng'ombe. Na nikichunga ng'ombe kwa miaka 2 kwa Mnandi huko Osoi, maono haikufa, ni hali ndio ilikuwa inakaa inakufa. Lakini maono haikukufa. Baada ya miaka 2 nikarudi kwa dada yangu Nakuru. Kafika hapo, kila mtu akakuwa na maoni yake. In fact, kuna wenye walikuwa wananiona mimi ni failure, kuna wenye walikuwa wanasema mimi ni ule mtu kichwa ngumu. Nilikuwa natafuta neno ya Kibukusu imenipotea. Bwana asifiwe sana. Mtundu, Kiswahili.
Bwana asifiwe sana. Like, hiyo majina yote waliniita, lakini nika embrace second chance.
Amen.
Na hiyo second chance nilikutana na missionary mwenye alifanya tukaingia kwa kanisa yenye tuko nayo sasa hivi inaitwa IPHC. Center yetu ni Believers Victory Chapel. Hiyo missionary akakutana na mimi akanipenda na nikamwambia mimi nitarudi shule. Nikasoma kama private students form 3, form 4. Wakati ule watu walikuwa wanasema kumbaru. Lakini nilikuwa na wakumbari wenyewe. Tulikuwa na wazee. Mimi wakati ule sikuwa nimekuwa mzee sana. So nika manage kufanya form 4. Wakanipea na opportunity ya kufanya course, nikafanya mass communication. Nikamaliza, wakanipea opportunity nikafanya Bible and Theology. Nikamaliza, nikaenda tena community development research. Yani kila kitu nikakuwa na freedom kwa sababu ya empowerment. Na from there wakati tumekuja kwa community, life imekuwa easy kwa sababu there was something that was broken. Bwana asifiwe sana. So mimi nikiona wadada wetu hawa, kuna wenye probably walikuwa wamejulikana, pigia makofi bwana, huyu jamaa ako na birthday. Birthday boy, huyo ni first born. Nashukuru sana kwa sababu naangalia daddy. Hii ya siku moja utasimama ukisema. So kitu nilikuwa nasema kwamba wakati mwingine nikiangalia hawa najua kwamba we are doing something. Yeye sio zero. Yeye saizi hata tucompete na yeye, yeye ni plus one. Anaweza kuwa hayuko sharp, lakini unaweza kuwa wewe ni mjuaji kwa kila kitu, lakini tunaweza weka hapa cherehani upite na yeye anaanza kukanyaga. Si ndio? So yeye, wacha nitumie mfano na iko funny. Yeye saizi na wakili wetu mgeni wa heshima, na heshimu mama wetu sana, dada wetu Nekesa. Yeye ni wakili, lakini yeye anaweza kuwa hajui kushona nguo. So wakili kwa masomo yake na uwezo wake, yeye saizi anaweza tumainia mtu mwingine. Huyu sasa sio zero. Sijui kama tunaelewana. Kuna chain tumebreak yenye wakili atasimama anasema kwamba ninaona umaskini. Hapana, atakwambia wewe tuna exchange pesa, nakupea pesa, unanipea mavazi na kazi inafanyika. So penye mmefika, msione ya kwamba tumejifunza tu sijui nini. Hapana, wewe sio zero, you have broken the chain.
Amen.
Na hiyo the chain ya tumeanza kubreak and then we are going to another level.
Amen.
Najua kila level zina require different commitments. Na vile tumeanza moja, kuna advanced certificate yenye inakuja pia ya fashion design. Tunataka mu-upgrade sasa ujuzi, mwanze kuingia kwa masuti na kuspecialize kwa vitu tofauti tofauti. Chukua hiyo opportunity, proceed, pursue. Ukimalizana na advanced certificate, watakukaribisha kwa diploma. Ukitoka hapo hata unaweza kuwa na masters, lakini wewe mwenye umeanzia kwa craft, you might be the best in Kenya, East Africa na Africa. But inaanza na kitu moja. Inaanza na kujiamini na kuvunja kale ka the first kitu yenye imefunga kitu tumevunja. Tunakuwa tuko huru pahali. So we are not the same. Hata mimi nilikuwa, mimi ni baba yenu, lakini sasa hivi nikifika hapa inabidi nikuinamie, unipe masaa ningoje nguo yangu iishe. Kwa sababu sasa sina ujuzi wa kushona. Mmekuwa wadozi wangu. Na naombea kwamba baraka hizi zenye zimeanzia hapa, kwa neema ya Mungu yenye imeanzia hapa, Mungu awafungulie njia mwende the next level. So when we talk about breaking the chains of poverty, we have begun with a process. Tumegonga kanoti moja, lakini najua tunaendelea kengine. Na hii ingine yenye inafuata, tumegive another opportunity ya hairdressing. Mungu ni mwaminifu, ametupea tena machines na equipments za hairdressing. From January, msikae na watoto wenu nyumbani kama mnajua na kuna hairdressing. Mwenye anawafunza hairdressing ni hairdresser professional. Niko na mashini yote, yote. Acha niseme yote. Sijui wenye wanataka kufanya beauty, sijui nini, iko. Hakuna kitu chenye hatujanunuliwa. Kila kitu. So nataka kuambia kwamba tusikae na dada wa huyu mwenye amebaki nyumbani, huyu akikuwa amekuwa tailor ama fashion designer, tulete huyo mwingine akuwe hairdresser. Huyo mtoto wa jirani mwenye mnamjua, huyo mtoto wa jirani mwenye mnajua mnapitanaga kila siku, mnamuita nini? Hapana, huyo mtoto ukipatikana na shida, yeye ndiye atakusaidia. Msaidie saa hii, mwambie, "Mwenda hapa Chemwa, mwenda hapa BBC, mwenda hapa mjifunze." Opportunity Iko tunataka ku break hiyo chain again. Kuna wasichana wenye walisema sisi hatuwezi kanyaga, lakini wakasema kwamba sisi tunaweza shuka nywele. January intake is ongoing, na mwalimu wangu wa hairdressing alisafiri kwa sababu walikuwa na event inafanyika nyumbani kwao, hajakuwa na sisi, but kila system iko tayari. So kama kuna msichana, kama kuna ndugu, hata vijana wetu, muona huyu ndugu Dickson. Dickson nilimwambia wewe umeshona, enda jifunze kunyoa. Sisi tuna hii watu wenye wanapenda kunyoa pahali pazuri. Hii ni shilingi 300, kanywele tu. Na mke wangu hapa nampeanga pesa mingi kwenda kushuka nywele. Kwa sababu ni kitu yenye lazima tutumie, si ndio? Na standard, kama tutapata hiyo standard, si mimi nitakuja kunyoa hapa penye huko. Niliambia Dickson, bwana wewe jifunze kunyoa, siku nyingine nakuja na kuchangia. Hauna pamoja. Na Mungu akubariki, akupandishe viwango vingine. Yeye amekuwa mama yao kwa hizi vitu, anashona vitu kushona. So karibu sana Sharon, alafu tutaendelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Tumeambiwa everyone has a story. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi personally I have a story. Kuna journey ambayo nimetembea and kulikuwa na opportunities, but those times singeweza, but the right time that God has planned huwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. So I don't take it for granted. Na pia na encourage even those ones wenye wanasikia kutoka mbali, usiwadharau wale wako chini, but you can help them to do something. Bwana Yesu asifiwe. Niko tu na wimbo, I just want to share that song with us and I know God will bless us. Bwana Yesu asifiwe. It's my song, kindly. Najua iko kwa simu. Naweza ekewa tu, I can sing along as we celebrate. Hii huwa inanitouch sana because kuna wakati nilikaa nikasikia nikaa nimefika mwisho na nikawa naambia Mungu, so who am I really? Praise the Lord. Nikiangalia huku huku, nikihesabu miaka niko nayo, nakuwa like, mbona niko hivi? Bwana Yesu asifiwe. I went through inaitwa self rejection. Bwana Yesu asifiwe. Unajua self rejection, wewe mwenyewe kwanza unaonanga like everyone anakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na watu hivi una feel like these people hawanitaki, na si eti hawakutaki, because you are reject, umejikataa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. And that time that I came to realize that mimi mwenyewe ndio nimejikataa, nikaanza kuambia God, help me. Bwana Yesu asifiwe. It was because nilikuwa na bitterness. Hallelujah. Amen. And this bitterness came because of myself. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nika feel like those people who are wenye walikuwa around me were the one causing this. Bwana Yesu asifiwe. So at that time as nilianza kujikataa, nika feel okay, I have a daughter and this daughter nilimpata nikiwa tu nimemaliza shule. Bwana Yesu asifiwe. So when nilimpata nikawa na machungu ndani ya moyo because of what I went through. Watu wanakukataa, umezalia mtoto nyumbani, unatukanwa, unaitwa majina tofauti tofauti. So nikawa like kila mtu amenikataa, nikawa like ama nimekuwa disappointment kwa familia, but I never knew they loved me. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najikaa peke yangu, nikiwa na shida I don't talk, nitanyamazia tu penye nitakuwa, but kuna time ambapo nilipata healing. Praise the Lord. That was 2018. Na nataka tuku encourage each and every one of us ambao tume break that chain. Hallelujah. Tume break that chain. Praise the Lord. Maana wengine labda ni kwa marriage ukataliwa, wengine ni familia ilikukataa na ukaona nani atanisaidia, and we got this opportunity. Praise the Lord. Mi hutia bidii kila mara nikifanya, nasema, "Hey God, umenikumbuka kwa wakati huu." Bwana Yesu asifiwe. Because nilikuwa na desire since I was a kid. Nilikuwa nikitazama fashionistas na feel like this thing ninapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Nikiangalia watu wakitengeneza nywele, this thing ninapenda. Praise the Lord. Nikiona wapishi wanapika vizuri, nasema this thing ninaipenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanzia pale kwa mapishi, nikafanya hiyo, nikasikia vizuri. Nikaja nikafanya beauty at Kisiwa, nikasema thank you God. But unajua kuna some things that we do ambayo sometimes we husema it's not at the right time at that point. Praise the Lord. Because at that time niliambia mtu, mimi I'm a beautician. I can make your hair. I can do makeup on your face. I can do scrubbing kwa mikono yako, kwa miguu yako. Hakuna mtu angekubali. Praise the Lord. But at this point when I got this chance ya kushona, naweza sema it was a surprise for me from God. Bwana Yesu asifiwe. I didn't plan for it, but it happened at the right time. Praise the Lord. And now naweza shona nguo, naweza shona anything that I want to wear, or kile ambacho mtu amekuja akaniambia Sharon nishonee. Praise the Lord. This is a great opportunity for me and I'm not taking it for granted. Ninashukuru sana. Praise the Lord. So please, nilikuwa naongea niekewe hiyo wimbo, sijui kama imefika. Napenda hiyo wimbo sana because all times yenye nilikuwa na feel pain, nilikuwa nakimbia kwenye madhabahu kuomba Mungu na nikimtafuta.
In your presence, oh Lord, there is fullness of joy. In your presence, oh
Nataka turuke hii program kidogo, tuende kwa speeches tumalizane nayo. Ndio tumalizane tu presentation. Nikirudisha kwa hiyo ofisi mbele, tuwe tunamalizia, si ndio? So nachukua hiyo opportunity kuita ku mention some few people. Nashukuru sana, kuna storyteller wetu mwenye, kuna sauti tena kwa hiyo page ya Friends of Watoto, najua kwamba wakili anamjua. Lakini amekuwa baraka kwetu, alikuja akavolunteer kwetu, akatusaidia kuweka pamoja stories. Ako katikati yetu, anaitwa Karen. Unaweza simama tu tupigie makofi, tukishukuru sana. Karen alikuja akatujenga sana, akatusaidia sana kuedit vitu na kuweka stories zetu. Tukipigania kupata hii project, alisaidia ku make that story kukua pamoja. Tunakucelebrate. Na pia niko na chairman, huyu kijana wangu anaitwanga chairman. Nisipoita chairman, chairman hi. Ni birthday yake namcelebrate. Nataka nimsifie hapa ndio ajue kwamba baba alikuwa ameniona hiyo siku. Birthday yake ameleta keki, ni sponsor wetu wa siku ya leo. Pigie makofi bana. Anaitwa Stanley Cleosan. Na ako pamoja na Davis. Wanafuatana hivi hivi. Na mrembo wangu ametulia hapa pia, anaitwa Ivana. Kalipata juzi ajali, lakini Mungu ni mwaminifu, ako sawa. So na wa celebrate. So nataka kuchukua hiyo fursa, one of the students to come and give you appreciation, a statement, whichever kitu yenye mko nayo kwa sababu ya students. Bas, mnaweza wekea wimbo bwana, wakuja, akikuja kama anasievula hapa.
Unapanga chura ya mbaya sana. Lola bana befu. Wanini, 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 wanini.
Si mnapiga makofi jamani? Hey! Haya, haya, haya.
Kama mimi sikuwahi kuwa na idea kama naweza shona hata siku moja au naweza shona machine. Lakini kwa leo hata nguo nimevaa mwenyewe nimejishonea and I'm happy. And I really like to thank my parents, my dad Henry. Amekuwa sana supportive kwangu.
Yeah. Well done, well done, well done, well done.
Amekuwa sana supportive. Together with my sister Catherine Asiko, with my grandma, with my aunties, all family members, hata Mwalimu Moses, Michelle hapa, my Juliet, wamekuwa sana kunisaidia with my advices. Though challenges zimekuwa mob, but sikuwahi kufa moyo. I always keep telling myself, one day I will make it in life. And I always believe that I will never be the tail in my life. I will be the head. And I will always make my family proud. I really thank our director for being patient to us na kutuvumilia. Na nawashukuru wote kwa kuja siku ya leo kutusaidia kufurahia na kusherehekea. Haijakuwa rahisi. And I thank you all. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningependa kushukuru wale wote waliotupa nafasi hii, tukawa mahali tulipo. Hii kazi inalipa. Kama una mtoto na ako na passion ya kushona, hata kama amefanya form 4 ako na B plus, mpeleke. Ni passion. Unashona, unafurahi. Mimi sikujua naweza shona. Kwanza nashukuru baba yangu, hata alifika hapa kama sijafika. Baba yangu amekuwa na stroke, 3 months imepita. But alinipigia simu akaniambia nimefika, nikashangaa. Nikashangaa sana. Yuko mahali pale amekaa atawevu. Amekuwa msaada kwangu. Familia yetu watu wamesoma. Sasa nilikuwa najiuliza na mimi pia mimi nimesoma, nimefanya form 4. Sasa baba yangu alikuwa anasema, "Mama, utaenda kushona nguo aje? Takana uende college."
Lakini sikuwa na hiyo morali ya college. Nilikuwa nikiona mtu akishona nguo na furahi. Kuna msichana alikuja but alidrop, yeye ndiye alinipea hii njia, alikuwa my bridge ya kupitia na yeye akaacha. Nikakuja, mzee wangu akanilipia. Nikafurahi, nikasema wacha niende nifanye. Nikakuta na director, nikakuta mwalimu, nilipendwa class. Hiyo class mimi nilipendwa. Director kuja, nimejiamini na ndio naingia, akasema nipime nguo. Sana angalia director, lakini nikapima. Alinipenda, alikuwa akiingia anauliza mama ako wapi? I was happy. Nikajifunza hiyo, tukafanya mtihani nikafurahi. Saa hii nakwambia mimi nashona chemwa, nimejulikana nashona nguo. Na nakwambia mzee wangu ni mwalimu, lakini tukiangalia pesa vile zinaingia, mimi zinaingia sana. Hii kazi ni mzuri. Ni mzuri, peleka watoto. Mi pesa zangu zinaingia kila siku, mama material kila siku. Yeye atangoja mwezi. Sasa unaona wanawake tunapata heshima kupitia hiyo. Una pesa ya kununua mboga uombi. Una pesa ya kununua chenye unataka. Sasa pelekeni watoto wafanye kitu, wajisimamie katika ndoa zao. Wajisimamie, wanawake waheshimiwe. Sikuacha shule si mwisho. Kuna opportunity unaweza pata ukajisimamia na ukaheshimiwa kila mahali. Nawapenda wote. Director anamwambia asante. Director alipea nguvu ya kuendelea. Nilimaliza nikaanza kusumbua shule. Sasa narudi kwa wenye bado wako shule. Akaniambia mama, sitaki nikuona hapa. Nikaenda nyumbani roho inalia. Sasa cherehani nitapata wapi? Nikikaa miguu nimekaa lakini nafanya hivi. Nikasema hapana. Mimi lazima. Mungu akanisaidia nikapata cherehani. Nilikuwa like nirudi mbio niambie director nimepata. Yaani director ni mtu wa maana kwa maisha yetu, anakupea nguvu ya kufanya kitu. Hakuwa anadharau mtu yoyote. Mwenye hajasoma ulikuwa ukiingia na kuappreciate. Ukiingia tu anakuambia you can do it. Hata mwenye hakuwa anaweza kukanyaga. Sasa ukiwa na mtoto nyumbani hapo mahali ni pazuri. Nimerudi hapo wamejenga, nikasema kweli Mungu ni mwema. Imekuwa kama college ile kubwa. Pelekeni watoto wape second chance. Sisi tunajivunia. Nakwambia hii nguo nilishona usiku na nilishonea karibu 10 minutes. Kwa nimepima size yangu nimemaliza. Mbarikiwe, tunawapenda sana na tunashukuru.
Amen. Kama hiyo ni nguo ya 10 minutes wafa uras. Pigia makofi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wageni wetu wa heshima, director, magraduates, wazazi na wasalimu kwa jina la Yesu. Unajua mimi nikiongea napenda kuongea kama mwanasiasa kwa sababu I'm hoping to be, si ndio? Yeah.
Ama namna gani?
Lazima niingie kwa parliament. Haya. Mimi nashukuru sana director na board yote, wazazi, magraduate kwa sababu tumekuwa na nyinyi pamoja tangu tuanze. Pia nashukuru babangu pale mlezi, my pastor pia. Acha Mungu azidi kuwapea buheri ya afya. Mimi langu ni kusema ukweli, sikuwa najua kama ningewahi kanyaga mashine. Nilikuwa na kanyaga mashine badala iende mbele inarudi nyuma. Alafu mguu inakuwa ngumu, yani mashine ile inagwama, si unaona? Ni kama unaswaga baiskeli inarudi nyuma hivi. But nashukuru Mungu alinisaidia, najua kukanyaga, najua kukata, najua kushona. Na pia najua atazidi kunisaidia. Nilikuwa na hope kuwa mwanahabari na nilikuwa nimeanza klasi ya wanahabari. But sasa kitu ili challenge, nilikuwa peke yangu, unaweza pata uko peke yako kama wanafunzi wawili. Na ukusoma wanafunzi wawili kwa darasa ni ngumu. Lazima utafute another way, si ndio? Ningependa nisimulie tu story yangu kidogo ndio niendelee.
Ndio nipeane kipasa sauti huko. Mimi nilikuwa, anyway, mama yangu simjui, baba miaka around 19, 18 to 19 years sijai muona. I was a street boy in different towns. Kakuwa hapa street boy Bungoma town. And I thank God, hata kama nilikuwa street boy kwa miaka kadhaa, but ilifika time Mungu nikasema hapana. I want to change my life. Si lazima tu niishi hapa town. Hii maisha ya kuhangaishwa na baridi, maaskari ama mandugu zako pia wanakuhangaisha huku si mzuri. Nikaomba Mungu na Mungu akasaidia, nikapata mfadhili ambaye ni huyu baba amekaa hapo, Pastor Joseph Mkole huyu. Akanipeleka shule, that was 2015 class 5. Nikasoma, nikafanya class 8, nikaenda high school, nikafanya, nikajoin Kisiwa. Nilijoin Kisiwa nikafanya beauty and therapy. Then kafika time nikaona juu school fees ilikuwa inalemea kidogo, nika drop out, ndio nikakuja nikakaa kwa village tu kuna wenzangu. Lakini there is a time nilienda kesha pale kwa hii kanisa ya Believers ya Pastor our director here, na nikaambia baba, nataka nikuje nisifanye fashion and design kwa sababu nimesikia kuwa mko na fashion and design hapo. Na akaniuliza utafanya aje? Kamwambia niko na mbuzi wangu naweza leta hata inisaidie upande wa school fees. Tulikuwa tumeagree hivyo, si ndio baba direct? Lakini sikujua penye pesa ilitokea, na nikajipata nimelipa pesa yote hiyo school fees ya college hapo, na baba pia alikuwa ananisaidia kidogo kidogo. Unajua huwezi mwambia unahitaji kila kitu, alikuwa ananisaidia kidogo kidogo, na pia nikasoma hapa ndio nimefikia. Nashukuru Mungu. Hakibarikiwe.
Kataa upite shilingi 30 kwa boda umefika. Kitoka Kanduyi ipite 50, kitoka Kibabia ipite 50. Iko tu hapa. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya that opportunity. Na anachukua hii opportunity, kama kuna mzazi yeyote, nashukuru sana kwa sababu niko na pastor ambaye ako katikati yetu, ndugu yetu ame mention. Nataka tu kwa heshima ukuje usalamie, unene mawili kwa sababu ya wewe ni mtu wa community, inspire. Niliwahi tembelea pastor, tutaongea zaidi. Kuna wakati alikuwa kwa na feed, ya kufeed kwa streets. Wakati mwingine anajua kwamba wakati ule hakujua, lakini Mungu ni mwema. Siku ya leo tumekutana tu na Mungu ni mwema. Karibu sana pastor.
Wageni wa heshima, wale ambao wanafuzu leo na wazazi wenzangu, Bwana asifiwe. Ya kwa majina naitwa Pastor Joseph Mkolwe na Mungu ameniita katika huduma ya kufikia wale vijana wa mtaani hapa Bungoma, almaarufu huwa tunawaita chokora, lakini hawapendi hilo jina kwa sababu liko na madharau ndani yake. Mungu aliniita kwa hawa watoto kwa sababu yeye ndiye aliwaumba na ana makusudi mazuri ndani ya maisha yao. Ni story ndefu ambayo siwezi sema hapa kwa sababu ya muda, lakini Mungu ametusaidia, tumetoa vijana kadhaa mtaani, tukawapeleka shuleni. Kuna wale ambao tumesaidia, tumerudisha nyumbani. Kuna wale ambao tunawasaidia hata wakiwa mtaani. Kule mtaani ukiona vijana wakisukuma mikokoteni ama zile troli za blue zimeandikwa Romi. Huduma yetu inaitwa Restoration of Hope Ministries International, aka Romi. Kwa hivyo sio watoto wabaya vile watu wanafikiria. Watu mara mingi wanafikiria kwamba ni watundu tu, walitoroka nyumbani, hawataki kusoma ama hawataki kusaidia wazazi kazi. Ukisonga karibu na wao na uwaonyeshe upendo, watajifunua kwako na utajua sababu ambayo inafanya ukienda mtaani. Hakuna mwanadamu ambaye anasimama leo mzazi na ajisifu aseme ya kwamba mtoto wangu hawezi kuwa kwa streets.
Ni kwa neema tu wewe mzazi unakaa na watoto wako nyumbani. Kitu kinaweza tendeka, unaweza kufa leo, God forbid, lakini watu hukufa, wazazi hukufa. Raila ndio huyo, hayuko leo. Unaweza kufa kama mzazi, ujui nini itatendeka nyuma kwa watoto wako. Your relatives wanajifanya tu wanapenda watoto wako sababu wewe ni mzima, lakini wakati hauko usishangae sana mtoto wako ajipata mtaani. Kwa hivyo hawapendi kuwa mtaani. Kuna wale tumetoa mtaani. Kwa mfano, kuna mmoja ambaye ni mchezaji mzuri sana wa mpira, alikuwa anasoma St. Anthony, ametoka St. Anthony, amechezea KDF Ulinzi FC hii mwaka. Sasa hivi tunaongea hivi, ana train kama jeshi ya Kenya. Saa hii yako training. Akitoka pale next year mwezi wa 8 anaenda America, anaenda US. Kuna academy mbili kule US na universities mbili kule US zinamng'ang'ania kwa sababu ya kipawa ambayo Mungu amempa. Kuna mwenye saa hizi ni mzuri sana kwa rugby, amefanya form 4 last year, saa hizi ameingia kwa club hapa Kisumu. Kuna mwenye amefanya grade 9, saa hizi ako kwa kampu ya St. Joseph's ya Kitale ambao ni national champions. Hao ndio wameshinda mwaka huu national champions. Kwa hivyo kuna huyu kijana ambaye saa hizi ako kwa kampu yao, anachukuliwa, anaenda kusomeshwa bure kwa sababu ya kipawa cha mpira. Kwa hivyo wengi wao wako na vipawa. Huyu hapa ni mwimbaji, ni ile tu hajawaambia, is a gospel musician. Ukienda kwa YouTube ukisearch Brian Stuma utaona nyimbo zake pale. Kwa hivyo a bend on the road is not the end of the road. Hawa watoto ambao tunaona huku nje, usiwadharau, songa karibu nao kwa upendo. Yesu alipenda watoto, hakudharau watoto. Amen. Kwa ufupi, hayo ndio naweza nikasema. God bless you.
Makofi, pige makofi.
Lakini huyu ameshinda. Yaani mtoto amesoma masomo ingine. Ujue hii long yeye ndiye ameshona. Ameshinda. Na atanishonea mpaka kufa. Director, asante. So unanijua? Ninakujua. Kazi hapo Mungu amekupenda na atafanya maajabu. Na yeye ndio sasa nikiona mwalimu kwangu ndio mdogo zaidi kama huyu, lakini watu wako mbali, magraduate wameenda shule, wameenda wapi. Si ni ajabu kuona mtoto ameshona nguo ananiletea. Jikaze, musome na mlinde watu. Dunia hii baba, mimi nasemanga hivi, wewe ndio umekuwa kando kidogo. Mimi napenda wasichana sana. Nina vijana 10, lakini napenda tu wasichana peke yake. Shangaa huyu anapewa shilingi 10 anunue mboga na anaficha 10, 5, ananunua mboga 5. Hii 5 ananiletea mimi, si ni mzuri? Nani anafanya hivi? Sasa watoto wasichana ni watu wa maajabu. Wewe kuja hapa. Mimi nilifikiria ni siku ya mwisho kwa mimi, mwezi wa 5 tarehe 4, lakini naona natembea. Na hao watoto walikaa na mimi mpaka saa hii natembea. Waombee, huyu ni bwana yake. Ndio malast born wangu. Asante basi. Omwami abe nawe, utulinde, usituache.
Asante, pige makofi.
Hallelujah.
Choka. Hebu punga mkono mahali unaniona. Ninawafurahia kuweza kuja katika sherehe hii mchana huu wa leo. Na kwanza nachukua hii nafasi kukaribisha viongozi ama vinara wetu wa Friends of Watoto Initiative kwa kutupa hii kibali ama hii nafasi ama kuandaa nafasi kama hii. Na Mungu wa amani awabariki. Haleluya. Nachukua nafasi hii pia mimi kama mwalimu, majina naitwa Moses Wafula Simiyu. Mimi sio Mjaluo. Haleluya. Haleluya. Wajaluo. Haleluya. Waluhya. Haleluya. I came to realize one thing in life ni kwamba kuna kitu ambacho watu walikuja wakafanya wakaitwa Wajaluo, na ni kwa sababu kupitia kwa ile vitu vizuri wanavyoviandaa. Na pia tukasema tutafanya aje? Watakuja kutoka Nyanza, wakuje Bungoma, wakuje Western, waende Chwele, waende wapi, na bado waende kudominate katika jina letu. Na tukasema kunao watu ambao pia wako zaidi. Unajua, unapojiona uko zaidi kwa njia fulani, kuna aliye zaidi juu yako. Haleluya. Kunaye fundi ambaye ni Mkongo. Mkongo ni zaidi ya Mluhya, Mjaluo. Haleluya. Haleluya. Na usiwahi chukua nafasi yoyote kuchukua ama kuchukulia nafasi yoyote katika, wanasema aje, katika hali ya wepesi. Haleluya. Na wakati kama huu, kitu ambacho naweza sema kama nisimame niseme katika moyo wangu, unaweza kuwa na furaha kiasi kwamba hata haujui hata useme nini. Na ni furaha kwa ajili ya wazazi wetu ambao wameachilia wanafunzi wetu leo, tunawasherehekea kama hafala wetu. Haleluya. Tuwapige makofi jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Nina furaha katika moyo wangu sio kwa sababu ya wamehitimu, ni kwa sababu ya kwamba walibaki njiani ama walishindwa ama waliona maono ya kushindwa mapema, lakini hawakugwama, wakaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha hivyo, tumekuwa na historia ya watu ambao wamefanya form 4. Katika darasa langu nimekuwa na mwanafunzi hadi wa class 3. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda hauelewi kitu tunajaribu kuongea. Okay. Katika fashion and design there is nothing ambayo imeandikwa katika Kiswahili language ama Luhya language. Am I right?
Yes.
But maneno yote, definition zote, explanation zote zinatokea kwa lugha ya Kiingereza, ambapo kwa mtu wa class 3, nikisema class 3 utaelewa nini najaribu kumaanisha. Na leo amegraduate. Hata kama ni mchawi, si alishindwa? Msichana wangu tafadhali. Aya, Bwana. Huu ni ushuhuda.
Kweli mtu wa class 3. Lakini mkinipea kufanya mtihani sahi direct na wenye wamekaa hapa hawatanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha sana kupitia kwa director kunipea hii nafasi. Nimesikia mwingine akisema ati watu wa form 4 wamepata sijui C, sijui A waletwe hapa. Yaani ilikuwa ngumu, nilikuwa natamani kushona. Penye ninaenda leta certificate. Penye ninaenda certificate. Hata ya 8 peke yake sina. Lakini nikashukuru director hakuangalia kiwango changu. Wakanikaribisha director, nashukuru. Ubarikiwe sana. Mimi tena nataka nishukuru mume wangu. Mimi ni mama mzee, niko mzee university. Na muda nimejifunza hapa kushona, imelipia mtoto wangu school fees. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nataka kushukuru wazee wenye wanakubali wanawake wao kuenda shule. Mimi mzee wangu ako hapa, nitasimama mumuone. Alinipea nafasi. Tunaona hapo wanangu ndio nilikushonea na yeye aliniacha nikaishi nje, aliniamini. Saa hizi ninafanya kazi mzuri, mbarikiwe sana. Pia nashukuru mwalimu wangu alinishika mkono. Unajua nilikuwa nafunza Kiingereza. Na mimi namwambia ni mwalimu sijasikia. Si uniambie kwa lugha yangu, mimi ni Mbukusu.
College na hiyo kanisa, Mungu awabariki sana.
Mimi nimekuja hapa, hiyo college imenipea msichana kwangu na nimefurahi. Kama sio hiyo college, sijui sasa kama kijana yangu amekuwa na angepata mke. Alikuwa amekaa na jaribu jaribu, nikampeleka Kisiwa, aoni, akarudi bure. Sasa nashukuru Mungu, hiyo college kukuja hapo karibu kwangu ikanipea msichana. Sasa ndio maana niko hapa kufurahi na yeye. Hata nashangaa kukutana na pasakwa wangu hapa, yeye ndiye alileta msichana college. Sasa kufika college akapatikana kwangu. Sasa tunakutana hapa wakwe ambao hatujaonana. Sasa ndio hiyo sasa nashindwa nifanyaje? Sasa mbarikiwe. Msichana wangu alikuwa anaitwa Lydia huyo. Ako na mtoto ananyonyesha, angesimama hapa mumuone, lakini mtamuona tu. Sawa, mbarikiwe wote.
Tena kwa majina naitwa Sawele Disguise na nampenda Yesu, napenda Friends of Watoto, maana Bwana Director alinipa nafasi ya kukuwa programs coordinator kama TMEP inaanza, hiyo ni hiyo shule ya Teen Mothers, and I'm so happy kwamba naona wale wengi ambao tulianza na wao wako bado hapa na wamefikia kiwango ya graduation. Na nataka niwaambie congratulations Mora, Ann, they were my friends. Mwalimu Moses, thank you for the good job. Na asante sana. Bwana Director, thank you so much for giving teen moms an opportunity to better themselves. Asante sana, God bless you.
Mele
Na furaha sana, nataka kusema congratulations kwa graduates ambao naona nyinyi ndio pioneers, na nataka tu kusema Mungu ni mwema. Ushuhuda wote ambao nimesikia, nimekuwa tu encouraged, nikakumbushwa katika Biblia, kwa maana mimi ni mchungaji, mmesikia, lazima tu nikaona na nikakumbushwa yule mwanamke Msamaria, wakati alikuwa ni kama ametengwa, akawa hana hope yoyote, hata anaenda kuteka maji akiwa peke yake. Na kati yenu zile ushuhuda nimesikia, kuna watu walikuwa ni kama huyo mwanamke, lakini siku ya leo, kwa maana hata mnaona sura zenu zina furaha sana, mmekuwa kama yule mwanamke alipokutana naye Yesu na akaona kweli amekutana na kitu kizuri. Nanyi pia nataka tu kusema yale mmepata kweli, Mungu awasaidie na mung'ae, mbreak chains zote za poverty katika jamii yenu, katika ukoo wenu, katika familia yenu, kijiji chenu na hata mji huu wa Bungoma. Nimesikia wengine Malaba, Malaba bado iko Bungoma, sio Busia, ni Busia. Ikienda kote mpaka Kenya nzima. Kwa hivyo asante sana, na pia nataka kushukuru wale ambao mliamini kwa ajili ya wale wapenzi wenu. Nimesikia wengine wake, wengine ni watoto, wengine yale yote mandugu, mkaona ni vyema wa risk. Mmekuwa risk takers, na Mungu azidi kuwabariki, muendelee vivyo hivyo na mzidi kung'aa. Na zaidi pia tunataka kushukuru director kwa kuona vyema. Kwa kweli nimefanya na director akiwa reverend wangu, na naona ni mtu anapenda watu, ni mtu anajali watu. Na kwa hivyo director, pamoja na jamii yako, nasema Mungu azidi kukubariki, azidi kukulinda na azidi kukufunulia zaidi, ili uzidi kusaidia vijiji vyetu kote kote. Mungu azidi kuwabariki. Jina langu naitwa Reverend Dorcas Obel. Mungu awabariki.
sana, karibu sana Friends of Watoto.
Amen, amen. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Today is a great day ambayo Mungu aliandaa ili kwamba tukaweze kusherehekea. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Wafula Sirandula. I'm the Director, Dominion Training Institute.
Ninashukuru Mungu kwa kunipa fursa hii hata kuwa baadhi ya wale ambao wameshuhudia siku ya leo. Ninasema asante sana kwa Mungu kwa kufanya hii siku iwe jinsi hii. Asante sana. I want to congratulate the graduates. Mna furaha leo ama mbona mnakaa kufifia? Haleluya. Nataka niwaone mkishangilia. Bwana asifiwe. Congratulations, congratulations, congratulations to you. You are the reason we are here today. Nyinyi ndio mmefanya tukafika hapa. Bwana asifiwe. Shukrani sana kwa kujikaza. Tulisikia dada mmoja akisema kwamba kuna yule alianza na hakumaliza. I want to congratulate you. I want to congratulate you for the efforts you put in. Kwa kuwa na hiyo bidii ya kwamba na determination ya kwamba mutamaliza. Eh? It's not easy. Bwana asifiwe. Congratulations again. Siku ya leo sitaki kusema mengi kwa kuwa mengi yameongelewa tayari, kama ni advice tumesikia. Ningependa tu, I was really humbled by one of the graduates aliposema kwamba, alipotaja mzee ambaye ni mgonjwa, alipata stroke, lakini he made it today to celebrate, and I realized the father-in-law. Baba, thank you so much. Well done. Ninataka kucongratulate wazazi ambao wamekuwa himizo kubwa kwa hao wanafunzi. Thank you for encouraging them to come this far. Ninahimiza ama na congratulate wazee. In fact today, wacha tupigie wazee ambao wamesimama, wamesimama na wake wao. It's not easy. I want to share a testimony about in this thing I really was touched. Kuna wakati tulipata fursa ya a scholarship USIU huko Nairobi, and tulikuwa a class of women entrepreneurs, wamama ambao wanafanya biashara, who were sponsored by a sponsor ambaye ako US. It was a very expensive course ya entrepreneurship ya wamama. And why ninapenda kusema hili jambo ama kuleta huu ushuhuda ni kwa sababu ya wale wazee ambao wamesupport wake wao, or the spouses that have encouraged their wives or husbands kufanya hii shughuli wafike jinsi walivyofika, hata wahudhurie siku ya leo. Imeniguza sana because it reminded me of that day ambako mama mmoja alijikaza akasoma, alifadhiliwa kuwa kwa hiyo class. Lakini jambo la ajabu, alikuwa na mume ambaye alikuwa mume wa wivu sana, mume ambaye alikuwa na wivu kiwango ya kwamba siku ya graduation that man alipigia ule mama simu, alikuwa anaangusha tu matusi, hata hakuwahi hudhuria hiyo siku. You can imagine kuna such people out there. But today I'm so grateful to God for the spouses who are here ambao wamehimiza na wakahudhuria, eh? Hata wanasherekea kufanikiwa kwa wake wao. Ninapenda tuwapigie makofi hao wandugu. Mungu awabariki sana. Amen. I want to thank the board of directors of Friends of Watoto. Well done, well done, well done. Kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. In particular, I even appreciate the director, Pastor Cleophas. Thank you for that heart you've had for the youth and for our people. Si rahisi. Mungu azidi kupa nguvu na wisdom na hata akupanue zaidi. I thank God for the connection that we've had with Friends of Watoto. Mungu alitupatanisha na director, na umbali huu tumefika, tumeamua kwamba tunaenda kushikana mikono to support all the students ambao watapita kupitia mikono ya Friends of Watoto. Anytime they need any kind of help, we'll be there for them. We'll support you, and we are glad and proud to be collaborating with you. We know that together we will go a long way. God bless you, God bless you, God bless you.
I'm actually humbled to be here. It's such a humbling experience. I see beautiful people with beautiful smiles and overjoys my heart. They call me Nekesa Muramara. I'm born and bred in Kabuchai.
I come from Kuyuni Ward, and this is home. Maybe some background information about me. I was not born a lawyer. I did not grow up a lawyer. I became a lawyer as an adult. My first training was in community development. During my time, anybody who wanted to be a community change agent, we used to go to a college called Kenya Institute of Social Work and Community Development. That is where I trained as a community change agent. But I felt that I have not achieved what I wanted to do. When I celebrated my birthday of 40 years, I decided to go law school. Why it makes me happy to stand here is because I can technically say I was a teen mother. I gave birth to my firstborn at the age of 19 years, just after finishing my Form 4. When I joined law school, I joined the same day with my firstborn. She was also going to a law school. It's only that we went to different universities. I went to the University of Nairobi, and she went to Mount Kenya as a government-sponsored student, but I was a parallel student. That is the challenge I took up. To me, there is no small beginning in life, and you can be whatever you want to be as long as you put your eyes on it. Always put your eyes on the ball as you go for the goal so that you score the goal. I've worked with people here. Family everywhere I go, our roots interchange with Karen and Sawene. These are two great girls. Karen, I salute you. She's a very good director of production. I worked with her. I've worked with Sawene. We have worked with the street children. There's a time we were having a feeding program in Bungoma. Recently, we had a feeding program at Jeevanjee Gardens for this Christmas. We are passionate about community work. I'm also very passionate about matters of culture. I'm a director of a YouTube channel called Culture Hub TV. If you want to know anything or anything about the culture of the Bukusu people, this is an expert. I'm really good at our culture. I celebrate it. The last time we had a cultural day here, I was one of the participants. When I talk Kibukusu, you might be excused to think that I cannot utter one word in English. So I thank God for everything. I want to say something about our graduates. Life is about decisions. Life is about choices. We take decisions and choices, and it's only the brave ones who are able to take a decision, defend it, live with it, and take off the challenges that come with it. Everybody is born the same, but circumstances and environment makes us different. Whatever life throws at you, you don't look at it as a hiccup. The way they say, when life throws at you lemon, what do you do? You make lemonade out of it, so that you make life a little bit bearable. There's nothing different about who you are. What is different is your mindset and how you think. I'll say one thing, but in Kibukusu. Khusibala khuno, solikho nende chambikwa nomundu yesi yesi ta. Olisa nende chambikwa ne wamwene, khuba omundu wenganga muchuli khukhiranga nolibula. Nende khusaba Wele akhuweleshe kumwalalo mbo buli nyanga chingeleso chewe chikhufumbele, nombo nisho okhola shosi shosi, sikhaba shachile sibacho nende lienya liewe ta. I want to thank those people who have been participating in this community. It takes the heart and the willpower to be a change agent. Pastor, I want to celebrate you. It is not because people give for having too much. They give because they know what it means to be without. People have gone hungry, and that is why they give food to the less fortunate. Not that because they have a lot. There are people who give almost to nothing, but they will still give because they know how it means not to have. So I don't think if Pastor was to be given that money, he did not have other things to do with the money. But because he believes in changing the life of other people.
First, I can say this, that I'll borrow. There's this Brazilian philosopher of the 20th century who was called Paulo Freire. His philosophy was picked up by the Catholic Pope, John Paul II, who rightly put it, in this world, there's no one who's too poor to give, nor too rich to receive. And there's nothing that is too small to give to a community, or too big not to be able to receive anything more. I want to really be appreciative that somebody thought it twice to call me here, that I can be able to give you this word of encouragement. Before I sit down, I'll just give you a short story of my life. I told you I gave birth at the age of 19 years. Instead of going to college, I decided to get married. But at the age of 32 years, I had been a mother of three children. I had been a wife to somebody, and I was already divorced. At the age of 32 years, I went back to my mother's house, and for 7 years, I stayed there, helpless and without any hope. For 12 years in my marriage, I went back to my mother's house empty, empty of anything, empty of health, empty of substance, empty of any wealth. I went back to my mother's house with two bags of my clothes. At that time, I didn't see anything happening for me. And if I could have been anybody, I would have given up. I literally and figuratively learned to walk. Because I was sick, I could not walk. And because I didn't have anything, I decided to walk. My mantra, I have got a page on social faces. I call it the journey or the path I've walked. If you get time, you can visit and see. I gave myself one thing: I'll keep on walking. And up to now, I'm still walking. I'm not the person I want to be, but I'm walking to my destiny. So I know anybody who is here, being a standard 3 dropout does not define you. We have had people who have never gone to school who have changed this world. People have made it in life at the age of 60. There are those who started life at 20 years. There are those who became millionaires at 50 years. I've lived long, long enough to see a pauper become a rich person. I've lived long enough to see a watchman become a landlord. So whatever God has prepared for you, no one can take it away from you. I don't want to talk much, but I think in that short, small, small speech, you can be able to pick one or two things that can be your take home. Nabasimile, nabekhoyele, nabekombele kamalayi, lekha Wele wasima, wabechula sisa, abakholele sisa, mala abaweleshe shosi shosi kimioyo kilikulu. Asante.
Tunaweza sherehekea, tunaweza piga kelele na vigelegele na shangwe. Hivyo sasa. Yakanyola nono khusoma khulayi, bamuwe karatasi.
Dickson Wamalwa.
Dickson Wamalwa, Papa Dickson, piga baba makofi, Dickson. Piga na baba. Very good, very good, very good, very good. Wapi Very good. Sinasema heri. Kasi zina baye. Hey. Obabusangafu nibwo. Asante Mairi, asante Mairi. Wamina kai. Orio. Orio.
Situma Simiyu Brian.
Makofi ya Mr. Situma. Bindu bichenchanga. Sokoto kakala mailiwa. Asante, asante, asante. Iwe wani. Omwana khasebe nono. Asante, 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 asante. Bindu bichenchanga, bindu bya ngono, bindu bya ngono, bindu bya ngono, bindu bya ngono. Asante, Mr. Situma.
Opio Bethany.
Mr. Bethany. Cheza, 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 tingika, tingika, tingika. Sherekea, tuanzie huku, tuanzie huku. Unaanzia, unafuata protocol. Bado, bado, bado.
Pole pole, afuatwe na Lydia Moraa. Lydia Moraa.
Congratulations.
DJ, twende, twende, twende. Aha. Mrs. Ina, Mrs. Ina, Mrs. Ina.
Violet Ayuma.
Ayuma. Makofi kwa Ayuma anapokuja. Makofi ya Ayuma anapokuja. Unacheza ndio, very good. Hivyo, hivyo, hivyo. Napenda hiyo, napenda hiyo, napenda hiyo. Usema, usema, usema.
Akifuatiwa na Sharon Nekesa.
Wafuatane hivyo, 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 hivyo. Very good. Chini, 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 hivyo, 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 hivyo. Sherehe. Ni wewe ni. Unaweza mshangilia, unaweza mshangilia, unaweza mshangilia. Ni wewe ni. Bado, bado, bado.
Anapopokea, tupate Ruth Nafula Simiyu. Ruth Nafula Simiyu.
Makofi ya Ruth. Mawa ni bado, mawa bado, mawa bado. Ruth, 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 Ruth. Aleka keko sabaji. Huyo ni Ruth. Amepokea cheti.
Sasa tufuate na Benedetta Naliaka.
Benedetta Naliaka. Anakanyaga, anakanyaga. Mai ikose, mai ikose. Very good, very good. Akose, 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 akose. Mai siwena. Swena liroba.
Jamani, tumshangilie Benedetta.
Tunashangilia Benedetta, Benedetta. Mai katingike nono.
Anatuonyesha ujuzi.
Certificate yako iko tayari.
Akifuatwa na Gillian Nekesa.
Afuate Gillian Nekesa.
Gillian.
Hiyo makofi ya Gillian. Anacheza, anacheza, anacheza.
Anaonyesha ujuzi.
Belinda, mama Belinda, anakanyaga, anakanyaga.
Nifa Juma. Nifa yuko wapi?
Anafuata na Nifa. Asante Mama Belinda.
Haya, Nifa sasa.
Nifa anakuja, anakuja gitaro.
Alafu mwisho Rebecca Okumu. Pole pole, pole pole.
Mama Rebecca, tulia pale, tulia, tulia.
Watu wanasherehekea watu wa kwao. Aha. Unasema, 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 unasema. Unasema, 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 unasema. Watu wavalishwe. Motari wa motari bana masai. Oine babe sawa. Bando eyebrow, bando eyebrow, bando eyebrow, bando eyebrow. Watu wavalishwe, watu wavalishwe. Aha. Watu wanavalishwa. Niwe wanini? Watu wanavalishwa, watu wanavalishwa. Watu wanavalishwa. Watu wanavalishwa, watu wanavalishwa. Watu wanasherehekea mtu wa kwao. Wanini?
Haya, kama amemaliza. Haya, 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 tunashukuru Mungu. Kama amemaliza sasa, nataka tuangalie huku wote. Nimesimama tu hapa, mniangalie.
The graduate, tafadhali angalia huku, angalia.
Na sija wewe ngoja. Hiyo picha private mtaanza mama.
Wewe mama Belinda, tunaangalia this side, my graduate. Graduates wote tuangalie huku. Very good. Wewe ma out baadaye baba, ma out baadaye tuangalie huku kwanza ma out baadaye.
Ngoja. Nakuhakikishia, ngoja kidogo.
Swimming.
DJ, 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 DJ. Kitu yenye nakuhakikishia kwamba leo tuko hapa, mtapiga picha penye mnataka. Hatutaitwa watu wenye wamechanganyikiwa katika kila level yote. Tunaelewana mzuri? So nataka kudeclare kama baba ya kwamba siku ya leo mikono yetu imebarikiwa. Mbegu yetu yenye tunapanda kutokea hapa tutavuna. Sisi ni watu wa ushindi. Tumebeba neema. Mataifa yatakuja kwetu. Nguo zetu zitavaliwa hata Australia, Marekani, Germany, France. Na nilikuwa nasema nikimaanisha wakati naanza kupanda ndege, panda, msisahau wenye wako chini. Pasito, siku nyingine pia saidia mwenye hajiwezi, mpande wote viwango vingine. Ninawabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nitashuka chini, alafu pasta wetu atatuombea. Akimaliza kutuombea, tutakuwa tunajiandaa kwa sababu ya niliona Cecilia ndiye alikuwa anaongelesha Cecilia atatujoin na piga picha wapi? Kitaka ulale mguu mmoja juu ya hewa, basi ni siku yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mmebarikiwa na Mungu awatende mema wote.
Mungu kwa hao. Ningependa, nimesikia kuna wachungaji, hata ni vyema pia mkuje nyuma, wazazi mnaweza mkakuja nyuma ya our graduates ili tuweze kusherehekea pamoja, kushukuru Mungu. Tuamini wote na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike mahali hapa. Tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Mwanzo wa hii kitu ilipoanza, Mungu wetu, ilikuwa kama ndoto. Lakini siku ya leo Mungu wetu umefanya ikatimia. Tunakurudishia shukrani kwa maana sio kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu ya wale ambao waliweza kupeana hela, lakini Mungu wetu ni kwa upendo wako ukafanya ikawa vile imekuwa. Mungu wetu tunasema asante kwa maana siku hii imekuwa siku ya kufana kwa ajili ya hawa graduates. Baba, walipoanza hawakujua watamaliza siku hii. Ushuhuda tumeusikia, mambo mengi tumeyasikia. Tungepea kila mmoja nafasi, kweli Mungu tunaona ni mkono wako. Na Baba tunasema asante kwa kila mmoja, hata kwa yale ambayo wamepata kupitia.
Chuo hiki. Tunaombea baraka na fanaka katika maisha zao. Bwana, wanapoenda, kuna wale wanaenda kufungua maduka zao za fashion and design. Baba, tunasema uende nao. Bwana, uwafungulie milango yote ambayo ibilisi alikuwa amewanyang'anya, amewafungia. Mungu, leo umewaweka huru, kwa maana hawatakuwa wamefungwa tena na chains ya umaskini, hawatafungwa na chains ya rejection, hawatafungwa tena na chains ya kutokubaliwa mahali popote, kwa maana nuru yako inang'aa juu yao. Naomba nyota yako izidi kung'aa juu ya kila mmoja wao. Baba, tunasema asante. Asante kwa maana umewainua. Asante kwa maana utazidi kuwainua. Na Bwana, wanaenda kung'aa vile hata pastor ametabiri akisema watakuwa international designers. Baba, watatafutwa kote kote duniani, ambapo Mungu wetu tutakuwa tunajivunia tukisema ni watoto wetu ambao wameshona, ni watoto wetu ambao wamedesign, kwa maana Mungu umeweka muhuri. Asante Jehova, tunakurudishia shukrani. Baba, tunasema hata wakati wowote wanataka kuweka biashara zao, waonyeshe position zile ambazo zinakubalika. Wakiweka pale, Mungu wetu, watapata wateja tele tele. Ile roho ambayo tunasikia kwa ajili ya wafundi, Baba, haitaambatana nao. Watakuwa waaminifu, kwa maana umekuwa mwaminifu kwao. Mungu, watatimiza yale yote kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunasema asante. Wale hawana machines unaenda kuwafungulia. Wale ambao Bwana hawana hata materials zenye wataanza nazo unaenda kuwafungulia. Baba, tunanena ushindi. Jina lako litukuzwe. Na kwa maana wamefanya na wanataka kujivunia jasho lao. Baba, hakuna yoyote atakuwa na kifo cha mapema, kwa maana watafurahia na wakule matunda yale ambayo umewatendea. Baba, asante. Watalisha jamii zao, watalisha familia zao, watalisha mji, kwa maana Bwana unaenda kuwabariki. Asante Jehova. Na tunaombea hata kituo chetu cha kujifunza. Baba, uzidi kubariki walimu, bariki wale wote ambao wamekuwa wakiwa instruct. Baba, rehema zako ziwe juu yao, wabariki na uwainue zaidi. Tunaombea director wetu Bwana ambaye ulimpa maono. Jehova, tunaomba utazidi kumuinua na utamfungulia milango zaidi, ili Bwana watoto wengi ambao wamepotea huku na kule, ama watu wengi ambao wamepotea na hawana chochote, Bwana wataweza kukubalika na wapate kitu cha kufanya. Jina lako lihimidiwe. Asante Mungu wetu. Asante hata kwa wageni wetu ambao wamefika siku ya leo. Bwana, wamejinyima na wakakuja, tunasema asante. Wabariki na uwainue. Jina lako lihimidiwe. Sifa na utukufu ni kwako. Tunaomba hayo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nyota Project. Ukisikia pale popote kuhusu Nyota Project, apply. Kuna pesa hapo, na kama uelewi tafuta director DTI baada ya mlo muongee zaidi awaeleze. Nyinyi mmekuwa empowered, nyinyi mko na certificate ya DTI. Nyota lazima iwamulike katika jina la Yesu.
Sawa, smile. Sema cheers. Sema chips. Very nice.
Haya. Amen. Now, nataka kuadvise hivi sasa, itazaa na itakuja na utamu, haitakuja na machungu. Na kwa class of 2025 nashukuru kwa sababu tutarudi hapa tena kwa 20 25th celebration. Tunapohesabu hiyo miaka tutaenda hapo na Mungu atawatenda mema. So nataka
Thank you, you are worthy. Thank you for what you have done for us, even as we celebrate the graduation of 2025. Lord, we are grateful to you. There is a cake that has been set before us. We receive it with thanksgiving. As we partake over it, may you bless it. I pray this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kata, kata.
Sawa, kata.
Kata mala umbeko.
Hebu tuwekee wimbo tafadhali wakikata. Tunaona hao wote pamoja, umeona mpaka kuna graduate. Ndio hivyo, kata kata. Simuimbe na mimi. Kata kata.
Kata, usiogope. Kata pieces kubwa. Kata, kata. Kata tukule sasa. Kila mtu atakula. Naona keki kubwa.
Mpishe kidogo sister, apigwe picha.
Acha tupate nafasi mwanafunzi at least alishe director, alishe directors wetu ndio tuweze kufunguliwa kila mmoja wetu wale. Na naomba pia guest mtakuja kwa sababu mtalishwa hapa na graduate. Asante sana.
Songa kidogo madam.
Haya, ndio hiyo. Asante sana, amepea mama. Asante, makofi.
Ofa nyingi hivyo. Mimi nimeokoka sipigangi mimi.
Asante sana. Na kwa sababu ya privilege ya ule amepeana keki, nimesikia asante. Asante, asante sana. Haya. Sawa, asante sana, asante.
Happy birthday to you. Weka sauti.
Happy birthday to you. Happy birthday,
dear Stanley.
Happy birthday to you.
Turudie tena mara moja.
Happy birthday to you.
Songa baba.
Happy birthday to you.
Ehe. Happy birthday, dear Stanley. Mpigie kwa makofi hata kama umeshika keki wapi. Okay, tuna celebrate Stanley siku ya leo kwa sababu ya miaka 10. Na wewe chairman, uko na neno la kusema as your wish for birthday or whatever you want to say, alafu nitapeana tukule keki yako.
Okay, I'm happy to be here today. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord again. Amen. I'm so happy to be here. Thank you for celebrating me. And it was my wish to come here with my father, my dad.
Not mom.
So thank you so much, and I appreciate that.
Hello. Si ni vizuri tukiwa na sherehe wakati kama huu? Sio kila siku tunapatikana tukiomboleza. Bwana asifiwe. So for that same reason tunasema asante sana. Thank you so much. First of all, to the Almighty God who has been able to keep us safe and well up to this particular day. Tuko pamoja? Hello. Tunasema asante sana pia kwa graduates wetu ambao bila hao, hello, bila hao hatungekuwa hapa siku ya leo. Praise God. So kwa hiyo tunasema ni asante sana kwa kujituma, kwa kujitahidi na kutuwezesha kufika hapa ili tuweze kucelebrate na nyinyi. Asanteni sana. Another vote of thanks tunapeana kwa board of directors, kwa management ya Friends of Watoto. Tunatuma salamu moja moja hadi United States. Praise God. Kwa sababu we are an international. Hallelujah. Friends of Watoto Kenya is not only in Kenya, but it cuts across the world. So for that reason, we want to appreciate our sponsors wherever they are, wherever they are watching us from, or wherever they will hear this video in the years to come. Hallelujah. Hello. Another vote of thanks goes to our dear parents, our relatives, our friends for finding Greatness. It is always a step. Normally tunasema you begin a step. Take one step of your impossible. Amen. So we are so thankful because this is the first graduation, and we are not saying it is the last one. We are looking forward to the 25th, the 50th, the Jubilee graduation. Amen. So as a person, as a co-director, as a friend, as a relative to most of you, we say thank you so much and congratulations once again. God bless you all. That may you order our steps in this season. Lord, as we are waiting to take up the food that has been put in front of us, Lord, we want to receive it with thanksgiving in the name of Jesus. As we eat, health is our portion. As we eat, we command strength and energy in our bodies in the name of the Lord. For it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen.
Balebe mulembe libukana, balebe libukana, balebe balebe mulembe libukana, libukana lichaka, mulembe libukana, busomi bulayi, mulembe libukana, busomi bulayi, mulembe libukana, eweyo mwirwachi, mulembe libukana, bana ba papako, mulembe libukana, libukana lichaka.